Namna ambavyo Chadema bado wamezidi kuchachamaa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hususan kwenye upande wa daftari la wapiga kura, namna ambavyo ilikuwa inafanyika tangu ilipoanza kuandikisha tarehe 11 mpaka tarehe 20 ya mwezi huu wa 10, kila mmoja amekuwa akiendelea kutoa maoni yake. Sasa hii imeenda mbali na kuweza kuona GODBLESS Lema ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda kaskazini ameweza kuandika kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X. Amesema hivi: vituo vingi havijabandikwa majina Arusha mjini, na vilivyobandikwa majina kuna uchakachuaji wa hali ya juu ambao hauwezi kuelezeka. Tunaendelea kuratibu Arusha na kanda nzima ya kaskazini. Kesho tutaongea na waandishi wa habari na uongozi wa kanda ya kaskazini utaishauri vyema kamati kuu, hatuna zaidi. Huu ni uhuni kuliko ule wa 2019. Wananchi wanapaswa kuitafuta nchi yao ya ahadi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika GODBLESS Lema kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na haja kubwa pia ya kuweza kufahamu ni wakina nani ambao wamekuwa wakifanya vitu kama hivi. Hebu nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza sema tusikubali kabisa. Mwingine sema ikiwezekana hizi shahidi zikusanywe kwa ajili ya uthibitisho, zipelekwe mahakamani, zikaongezwe kwenye lile daftari lililoko mahakamani ili sasa uchaguzi uahirishwe hadi hii. Mtu mwingine anasema hivi, hawa watu wanakwenda msikitini na makanisani. Mwingine anasema mkuu, huu ni mtupu unaitwa unapita wa 2019, mgombea wa wenyekiti amekuta jina lake limekwisha andikwa, waandishi wakamwambia futa saini yako haraka. Mwingine anasema mahakama zipi hizi za simu au kuna zingine labda the Hague, ila kama hizi hizi za kwetu hatutakuwa na jipya. Mwingine anasema najua kwa nini CCM inafanya hivi, ni kwa sababu wanaona wananchi ni wajinga, alafu wanaona hawatuwezi kufanya lolote. Mwingine anasema muongee na waandishi wa habari wa nini baada ya kuchukua hatua, kwa nini wachezee haki za watu kiasi hiki, alafu nyie mnajifanya mnazingatia sheria. Sheria kwa polisi wenu, mahakama ni zipi? Mwingine anasema naomba tuinuane, sawa. Mwingine anasema kwamba wana testi ili tukubali tu tukawaruhusu, basi imekubali kwetu, tutaendelea kudharaulika. Mwingine anasema kwa siku za leo tumekutana na makundi mengi ya polisi. Unajua CCM hawakubariki hata tumekaa tu makao ya kuona staili gani ya wizi itatumika around hii. Not worth. Mkifumbia macho uchaguzi huu mdogo, ule mkubwa hamtarudi bungeni, mtaramba asali mara zote. Mwingine anasema kwamba waandikishe walikuwa wanaambiwa hakikishe kwa namna yoyote ile wanafikisha idadi fulani wanayotaka watawala. Hayo majina hewa ndo kura za kuigizwa na wengine wanazitoa wapi? Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Ezekiel Mtewele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.